Baada ya eneo hilo, nitaomba nizungumzie kidogo kuhusiana na komponenti ya elimu. Sekta ya elimu hapa nchini inakabiliwa na changamoto mbalimbali. Moja ya eneo ambalo linasababisha elimu ya nchi yetu kuweza kuyumba ni kwa sababu walimu wamekatishwa tamaa. Walimu wanadai madai ya aina mbalimbali, wanadai fedha za matibabu, wanadai fedha za uhamisho, wanadai fedha za masomo, wanadai fedha kwa ajili ya kupandishwa madaraja, na wamepandishwa madaraja pengine hata mishahara haijarekebishwa. Mmewatelekeza, mnawakatisha tamaa. Matokeo yake tatizo ambalo linakuja kulikumba taifa ndio kile ambacho amekieleza Mheshimiwa Christowaja, kwamba badala ya mwalimu aingie darasani afundishe 1 kujumlisha 1 ni 2, atawaambia 1 kujumlisha 1 ni 11, kwa sababu wamekata tamaa. Na pengine kwa sababu kunakuwa na wanafunzi ambao uelewa wao ni mdogo kulingana na kiwango kile, wataamini kwa sababu tu mwalimu amesema. Na huko chini ukienda kwenye halmashauri mbalimbali, maafisa elimu wa baadhi wamekuwa ni miungu watu. Walimu wanaandika barua za madai na wakiambatanisha na vielelezo, lakini matokeo yake afisa elimu hawezi kuweka comment yoyote kwamba huyu ili deni lilipwe au lisilipwe. Sasa tunajiuliza, na imefika mahala wanapokuwa wanafanya uhakiki na chama cha walimu, kwa mfano katika jimbo langu la Kasulu mjini, ile kamati ambayo imekuwa inashughulikia madeni au madai ya walimu wanashindwa waweze kufanya uamuzi gani, kwa sababu afisa elimu hakuweza kucomment chochote kwamba madai haya ya mwalimu X yalipwe au yasilipwe. Naomba kauli ya serikali, ni lini upuzi huu ambao umekuwa unafanywa na baadhi ya watendaji wa serikali, maafisa elimu pamoja na wakurugenzi, wataacha arrogance ya na hivyo kuwapuuza walimu, kuto kuandika chochote kwenye barua zao wanapokuwa wanadai stahiki zao mbalimbali, na hatimaye waweze kulipwa? Taomba kauli ya serikali, ni lini upuzi huu utaachwa? Kwa sababu ni upuzi. Mtu anaandika madai yake, ameambatanisha vielezo, pengine alikuwa ni mgonjwa, alikuwa masomoni, alihamishwa, au anadai madai mengine ambayo ni stahili zake labda za kupandishwa cheo, lakini hakuna kitu chochote ambacho kinaandikwa kwenye barua ya mwalimu. Mwalimu anatabika sana. Taomba tupate kauli ya serikali, ni lini matatizo ya walimu hawa, ni lini matatizo ya walimu hawa ambayo yanatokana na uzembe au chuki za baadhi ya maafisa wa elimu ambao wanakuwa wanawagandamiza, na hatimaye walimu wamekosa stahiki zao na wanazidi kukata tamaa, kwa sababu hawa ndio ambao tunawategemea watusaidie kama taifa kuhakikisha wanatoa elimu iliyo bora na sio just elimu tu. Mheshimiwa Mwenyekiti, sehemu ya tatu, jambo la tatu ambalo ningependa kulizungumzia ni suala la uundaji wa tume ya utumishi ya walimu, TSC, Teacher Service Commission. Tume hii ilikuwepo japokuwa ilikuwa inakabiliwa na changamoto mbalimbali huko nyuma. Ni imani yangu kama ambavyo niungane kabisa na taarifa ya kamati ya huduma za jamii ambayo imewasilishwa na Mheshimiwa Margaret Sitta, ambayo yenyewe imeona kwamba kuna haja ya kuwa na tume ya utumishi ya walimu ambayo itaweza kushughulikia matatizo ya walimu ili kuhakikisha tunapunguza mlolongo wa walimu kushughulikiwa na wizara zaidi ya 4. Matokeo yake imekuwa ni usumbufu. Mwalimu yuko TAMISEMI, mwalimu yuko utumishi, mwalimu yuko wizara ya fedha, mwalimu yuko wizara ya kazi na ajira. Huu usumbufu, yuko wizara ya elimu. Huu usumbufu mnauongeza makusudi ili kusudi mwalimu akiambiwa jambo hili aambiwe liko TAMISEMI, liko wizara ya elimu, liko ofisi ya Rais utumishi, liko wizara ya elimu. Mmefanya makusudi ili mwalimu anapofuatilia stahiki zake mbalimbali akate tamaa kwa sababu hana uwezo wa kufika huko. Mishahara mnawalipa kidogo. Sasa tunaomba mtueleze ni sababu gani zinazopelekea kucheleweshwa kwa kuanzishwa kwa chombo hiki. Wala chombo hiki hakihitaji katiba, kwa sababu ilipokuwa TSC huko zamani, baadaye mlirekebisha na kuja kuifanya kuwa TSD, Teacher Service Department. Hakukutokea mabadiliko ya kikatiba mpaka kuja kuitoa kwenye kuwa TSC na kuja kuwa TSD. Tunaomba kauli ya serikali, mtuambie ni lini chombo hiki kitarejea ili kumpunguzia mwalimu mzigo mkubwa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kuwa muda sio rafiki, ningeomba nizungumzie kwanza, nipongeze serikali kwa kukubali kwamba kuwa na shule mbalimbali za kata ni jambo jema. Sasa tunapokuja kuweza kujaribu kuweza kumeasure kwamba quantitatively au qualitatively, ni kwamba tunakuja kuona kweli kwenye ujenzi wa madarasa mmefanikiwa, mmejenga madarasa mengi chini ya quantitative approach. Ni kweli madarasa yapo, lakini kuwepo kwa madarasa ambayo ni mengi bila ya kuwa na vitendea kazi, hatuwezi tukapata quality education, hatuwezi tukapata elimu ambayo ni bora. Tunapokuja kupima vigezo vya elimu ambayo ni bora inayotolewa. Sasa vitabu, nenda mashuleni ni janga. Nenda kaangalie miundombinu kama madawati, watoto wanakaa chini, ni majanga. Mtuambie, mna mpango gani kama serikali wa kuhakikisha changamoto ambazo zinajitokeza hivi sasa zinakwisha watoto?
Asante.